Unajua napenda huyu ndugu yangu. Na Bwana Spika, kabla tukianza mkutano, kuna ile sheria ya madaktari, akitoka kufanyia mwingine operation, wanawekwa wanapiga makofi mpaka ile matibabu alikuwa anafanyia mtu itoke kwa kichwa ndiye akafanyia mwingine. Sasa ndugu yangu alifanya akija hapa na wasi, unamwekea muziki. Anacheza ila harufu inatoka. Sasa ndio tunampatia nafasi anafanya nini? Ana address. Ndio ajue ako kwa waheshimiwa, hayuko kule. Sasa hivyo na wasi alifanya ni ndugu yangu.
Ako sawa, wewe tulia wewe. Wewe usitutishe bwana.
Alifanya ni ndugu yangu.
Wewe tulia.
Sikiza, mimi huwezi
Utawekewa muziki, tulia.
Sina shida na yeye kwa vile unajua mtoto yatima wanakuanga hivyo. Na mtoto yatima kila mwanaume yeyote analetea mamake sukari anamuita baba. Ndio kesho afanye nini? Apate chakula. Sasa sina shida.
By the way,
Na kuna kitu kilinifurahisha wakati ndugu yangu Oburu anasema anataka kuwa deputy. Ukweli kabisa. Hata MCA wa hapa atasaita Oburu akuwe deputy. Sure. MCA utasaita Oburu akuwe deputy wako?
kama mamba ilishindwa.
Hata ward manager hawezi kuwa. Nikiendelea, ninashangaa sana ndugu yangu baba wa Maguni akija kusema ya kwamba mimi nilikuwa guni wa baba.
Baba Maguni
Sasa kama baba alienda, siokoke basi. Maana yake unajua kuna kitu mtu hufanya lakini hakina faida kwake.
ametupea njia.
Na usije kuadvise mtu akalifanya jambo ambalo halitaweza kuleta msaada wowote kwake.
Mtu yote akiuawa hapa gunzi yako pale.
Ukijaribu kuangalia, na mimi nikija kupinga William Ruto, simpingi kwa sababu ya ukabila, na mpinga kwa kile ambacho alichokiahidi na chakifanya. Kwa mfano, alianza na Hustler Fund. Nani alipewa Hustler Fund akafanya kitu kinaendelea? Ainue mkono juu. Aniambie nilipewa Hustler Fund nikafungua biashara ndio hii.
Uliza Gunzi. Guni ameinua mkono.
Kunayo?
Uliza yeye. Uliza Gunzi.
Hiyo ndiyo alianza nayo. Alikupea Hustler Fund ukaanza biashara nayo. Unajua bwana chairman,
Hiyo ni njia moja ya kuweza wakati wako.
unajua chenye kinamsumbua ni yatima. Nani? Unajua tukipinga William Ruto, tunapinga kulingana na zile vitu, ile manifesto yake alikuja nayo. Je, anaifuata? Affordable house alileta. Na ni sisi tunajenga, si yeye, sababu ni pesa zetu. Ukiangalia kuna wengine nilikuja nikawaambia hapa ya wengine wakasema hiyo house levy, maana wakati alianza akasema kama utakosa kulipa ile nyumba utarudishiwa pesa. Nikawauliza ni nani alipewa namba, ukilipa hiyo pesa ikishindikana utarudishiwa. Hakuna hata mmoja alikuwa nayo.
Utalipia kitanda aje tu wana.
Wale ambayo wengine wakasema hiyo nyumba wataichukua. Hata kuna wengine walipeleka watu wa kwenda huko. Chairman akiwa mmoja wao. Sasa yeye akakuwa makanga kwenye stage na asafiri na hiyo gari.
Alikuwa anajua shida iko ndani.
Alikuwa anajua, lakini anapeleka wengine kwa shida. Sasa ndio nauliza, zile nyumba zilikuja mkasema mtapea watu. Kuna mtu mmoja nikawauliza hivi, hii nyumba unit iko na 30 rooms. Na watu wote sababu unataka kununua, hata ukitaka kununua gari ya serikali inaandikwa XGK, XGK. Ndio ifanyie clearance. Na hii nyumba nani atakuja kupatiwa title deed? Sababu siko 30 unit. Itakuwa divided aje? Yeye yako niambia, kaniambia yeye aendi huko. Sasa kile ambacho nataka kusema, dakika moja, kile ambacho nataka kusema, kile ambacho kinachoendelea katika taifa letu la Kenya, vijana tafadhali, serikali haiwezi kutumia kufanya uhuni na ikitoka ikulinde, inamalizananga na wewe. That is the truth. Kile ambacho kiko toka asubuhi, choma hata kama ni mahindi hapa, upate pesa yako urudi nayo kwa nyumba. Lakini ukienda kumwaga damu ya mtu kwa vile umepewa shilingi 500. 500 wewe ndio uvute nayo bangi.
Hiyo 500 ununue unga. Kuna change? Hakuna change. Kesho tena ufanye nini? Sasa kama wewe uko kwa serikali, ambia mwenye amekuambia kama ni mwanasiasa, kijana wako akuja hapa abebe mawe. Ndio mwandamano na yeye. Lakini kama kijana wako hayuko, akubebe bibi yake abebe mawe muende na yeye. Ama yeye mwenyewe atangulie na mawe ukitoka nyumba. Lakini si akae kwa nyumba akiangalia kwa TV amekwambia beba mawe ende ukapigana. Tafadhali tutoke hapa, asanteni.
Ngoja Biko chukua, ngoja Biko.